Habari, kwa majina naitwa Dr. Mashiko, ni mtaalamu wa tiba asili ya tiba mbadala. Kabla ya kuendelea, naomba usisahau kubonyeza neno hapo chini subscribe. Subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza kengele hapo chini ili uweze kupata update mbalimbali. Utanipata kupitia Facebook, Instagram na Twitter na mitandao mingine ya kijamii kwa jina moja tu, Profesa Mashiko. Kupitia Instagram utanipata Profesa Mashiko Profesa underscore Mashiko. Leo nilikuwa nimekusudia kuzungumzia ugonjwa wa kisukari, lakini nilikuwa nataka nielekeze tiba ya ugonjwa wa kisukari. Ni dawa namna gani tunaweza kuiandaa dawa ya ugonjwa wa kisukari na ikaweza kutusaidia kutibu ugonjwa wa kisukari kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kabla kwenda huko, kwanza tuangalie kisukari ni nini au diabetes wanaita kitaalamu. Kisukari ni ile hali ya kongosho inaposhindwa kutengeneza kichocheo cha insulin. Hii homoni ya insulin inaposhindwa kutengenezwa vizuri na kongosho, basi mtu anaweza akapata ugonjwa wa kisukari. Au anasema ni pale mwili unaposhindwa kutumia vizuri kichocheo hicho cha insulin kusababisha kuongezeka au kushuka kwa kiwango cha sukari katika damu. Kwa hiyo inatokea mtu anapata ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo kisukari ni moja katika maradhi ambayo yanatokana na lishe. Kwa ulaji, kuto kuzingatia ulaji wa lishe bora, kwa hiyo inapelekea moja kwa moja mtu kuweza kupata ugonjwa wa kisukari. Na zipo dalili ambazo dalili za kisukari zipo za mbalimbali, lakini baadhi ya dalili tunaweza kuzitaja kama kukojoa kupita kiasi au mtu anakojoa mara kwa mara, lakini pia kupata kiu ya kunywa maji mara kwa mara, matatizo ya macho kutokuweza kuona vizuri, au ya mtu anakuwa anapata uchovu wa mara kwa mara, na muda mwingine mtu kupata vidonda ambavyo vinakuwa haviponi kwa haraka, na dalili zingine ni kizunguzungu. Kwa tukiwa na dalili kama hizo, basi jitambue, unaweza kutakiwa kwenda kufanya check up na uweze kuangalia kama una ugonjwa wa kisukari au la. Moja katika njia ambayo inaweza kusaidia katika kutibu ugonjwa wa kisukari ni uzingatiaji wa chakula. Ikiwa wewe umeshabainika kwamba una maradhi ya ugonjwa wa kisukari, hatua unayotakiwa kuchukua kwanza ni kuzingatia ulaji wa chakula. Watu ambao wanaugua ugonjwa wa kisukari wanatakiwa wajitahidi kupunguza ulaji wa vyakula vya wanga, lakini pia ulaji wa vyakula vya sukari. Ikiwa umebainika kwamba tayari una ugonjwa wa kisukari, unatakiwa vyakula hivi uweze kuachana navyo na uweze kutumia vyakula vya wanga na vyakula vya sukari unatakiwa uweze kuachana navyo kabisa, na uweze kutumia vyakula vyenye proteins kwa wingi, lakini mboga mboga na jamii ya vyakula vingine ambavyo vitakusaidia katika kuweza kurecover katika ugonjwa wako wa kisukari. Kutokana na tafiti mbalimbali ambazo zimefanywa na wanasayansi duniani, inaonyesha kwamba vyakula vya wanga na vyakula vya sukari ndio vyakula vyenye mchango mkubwa sana katika kutuletea maradhi ya mwili au maradhi ya lishe. Kwa hiyo huo ndio ufupi, na kutokana na research yangu mwenyewe binafsi niliyofanya kuweza kupunguza vyakula vya wanga na vyakula vya sukari, ikaweza kunisaidia ndani ya wiki mbili, kwa sababu nilifanya programu hii kuangalia kwamba kweli tafiti hizi za wanasayansi ambazo zinaonyesha kwamba ukipunguza vyakula vya wanga na vyakula vya sukari vinaweza kukusaidia katika kutibu maradhi ya lishe kama uzito mkubwa, maradhi ya sukari, maradhi ya pressure na maradhi mengineyo. Kwa nilipokuwa najaribu kuweza kuangalia tafiti hii ya mwanasayansi huyu kwamba je, improvement yake ikoje? Kwa ndani ya wiki mbili niliweza kupunguza kilo 6, na hii iliweza kunisaidia zaidi kuweza kuweka mwili wangu vizuri. Kwa sababu gani? Unapotumia vyakula vya wanga na vyakula vya sukari kwa wingi, inapelekea kwamba mwili wako unazalisha mafuta kwa wingi. Kwa hiyo inapelekea mafuta yanaweza kuhifadhiwa kwa wingi na mtu anaweza akaendelea kupata maradhi mbalimbali ya lishe. Kwa kupitia kuminimize vyakula vya wanga na vyakula vya sukari inaweza kukusaidia zaidi katika kuweza kuhandle ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo tukienda moja kwa moja katika dawa yetu hii ya kuweza kutibu kisukari, Unatakiwa kwanza uwe na vitu vifuatavyo, yani uwe na material haya yafuatayo. Kuna haba sauda. Hii inatambulika kwamba ni tiba ambayo inatibu maradhi mengi sana, na katika maandiko matakatifu pia imetajwa inaweza kutibu zaidi ya maradhi yote isipokuwa kifo na uzee. Kwa hiyo inaweza kutibu maradhi yote isipokuwa kifo na uzee. Kwa hiyo unatakiwa na haba sauda ambayo unatakiwa uweke vijiko vya chakula 10, lakini inatakiwa uwe na ubani mweupe vijiko 6, lakini unatakiwa uwe na mvuje, majani ya mvuje upate gramu 50, lakini pia uwe na shubiri upate gramu 50, uwe na ukwaju upate gramu 50. Ukishakuwa na vitu hivi utavichanganya kwa pamoja, vichanganya vizuri kwa pamoja, alafu utachukua maji lita 1.5. Utachukua maji lita 1.5 utachanganya kwa pamoja. Ukishachanganya dawa yako hii tayari unaenda kuichemsha. Kwa hiyo ichemshe mpaka uhakikishe imebaki lita 1. Kwa hiyo kama maji umeweka, maji unatakiwa uweke lita 1.5 na uchemshe mpaka ibaki lita 1. Ikishabakia lita 1, matumizi yake utatumia asubuhi kikombe kimoja cha kahawa, mchana kikombe kimoja cha kahawa na jioni kikombe kimoja cha kahawa. Na dawa hii utatumia kwa muda wa siku 7 mpaka siku 21 mpaka siku 30. Na kila unapokuwa unatumia sukari yako, aidha kama kupanda au kushuka, utakuwa unakwenda kuangalia. Na pia angalizo lililopo kwamba kwa wale ambao tayari wako katika dawa, ambao wanatumia dawa, wanatakiwa waweze kufuata ushauri wa kidaktari. Wanatakiwa wafuate ushauri wa daktari. Kwa hiyo kama utaanza programu kutumia dawa hii, unatakiwa uweze kuonana na daktari wako kwa ajili ya, kabla hujaanza programu hii, uwasiliane kwanza na daktari wako. Kwa hiyo usije ukaacha dawa zako ambazo unatumia za hospitali kwa sababu umesikia tumeelekeza dawa hii ya kisukari. Kwa hiyo unaweza kutumia dawa hii na unaweza kutumia dawa hii ikakusaidia na ukaendelea kupunguza dozi ya ugonjwa wa kisukari kadri daktari wako anavyokuelekeza na kadri unavyoendelea kupata mafanikio. Kwa hiyo usije ukaacha kutumia dawa zako za hospitali. Nafikiri utakuwa umenufaika na mafunzo yetu tunayotoa ni bure kabisa. Kwa hiyo tunaomba usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili watu wengine waendelee kupata mafunzo haya bure kabisa. Ukiwa na changamoto hii basi usisahau kuwasiliana na mimi Dr. Mashiko kupitia namba 06 20 600 146. Utanipata kupitia Instagram, Facebook, Twitter na WhatsApp kupitia jina moja tu, Profesa Mashiko. Shukrani sana na asanteni sana.